KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Leo tutazungumzia kile ambacho kimegonga vichwa vya habari ulimwenguni kufuatia mzozo uliopo kati ya Urusi na Ukraina na Umoja wa Ulaya, aidha muungano wa kujihami magharibi NATO, baada ya Urusi kuchukua uamuzi wa kushambulia Ukraina. Kwa hiyo KyataOnline tutakuletea ufafanuzi na uchambuzi kwa ufupi kuhusu kiini na sababu zilizopelekea mzozo huo kuibuka kwa mara nyingine, kwa sababu ni mzozo uliopo tangu mwaka 2014. KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Mzozo huu ambao tunaoshuhudia kwa sasa, mzozo ambao umeibuka baada ya Urusi kuchukua uamuzi wa kushambulia Ukraina, ni mzozo ambao tunaweza kusema kwamba umeanza aidha uliibuka tangu mwaka 2014 wakati ambapo kulitokea maandamano katika taifa hilo la Ukraina. Kwa hiyo katika hali ya kutaka kupata suluhisho katika mzozo huo, Urusi ilichukua uamuzi wa kuandaa nyaraka ambazo zilikuwa na makubaliano tayari yalikuwa yamekwisha tayarishwa na Urusi na kufikishwa katika meza ya mazungumzo kati ya Urusi, Ukraina na washirika wake wa magharibi, Umoja wa Ulaya huo na muungano wa kujihami magharibi NATO, ambao washirika walikuwepo ilikuwa ni Marekani na mataifa aidha mataifa ambayo yalikuwa yakiwakilisha muungano huo wa NATO katika mkutano huo. Kwa hiyo katika mkutano huo Urusi iliwasilisha nyaraka hizo na makubaliano ambayo tayari yalikuwa yamekwisha tayarishwa, na makubaliano hayo yalikuwa yakikosa tu saini. Kitu ambacho kwa kinakosa kwenye makubaliano hayo ilikuwa ni saini baada ya kuyasoma. Kwa hiyo unaelewa ya kwamba makubaliano hayo yalikuwa tayari yamekwisha andaliwa. Kwa hiyo yalifikishwa mezani na kuanza kujadiliwa. Kwa hiyo kabla ya kujadiliwa makubaliano hayo, kulikuwa na vipengele kadhaa ambavyo tutajaribu kuvizungumzia, vipengele kama viwili vitatu hivi kuhusu makubaliano hayo. Kwa hiyo kipengele kimoja kilizungumzia kuhusu wanachama wa NATO, aidha muungano huo wa kujihami magharibi ambao kwa kifupi chake ni NATO. Makubaliano hayo, aidha kipengele kimoja kilitaka muungano huo kujizuia kabisa na harakati za kutaka kuwa na wanachama wapya barani Ulaya. Yaani wanachama waliokuwepo katika muungano huo ilikuwa ndio basi, idadi yao ilikuwa inatosha. Kwa mujibu wa Urusi hakukuwepo na haja ya kutaka kuwa na wanachama wengine, kwa sababu Urusi iliona tayari hapa inaelemewa kwa kuwa wale ambao walikuwa wakilengwa kuwa wanachama katika muungano huo ilikuwa ni mataifa ambayo hapo awali yalikuwa katika muungano wa mataifa ya Kisovieti ambayo yalikuwa ni upande wa Urusi. Kwa hiyo mataifa ambayo yalijiondoa katika muungano huo wa Kisovieti wa Urusi ndio ambayo yangekuwa pia wanachama wa NATO. Yapo pia mataifa ambayo kwa sasa ni wanachama wa NATO ambayo yalikuwa ni katika muungano huo wa Kisovieti ambao ulikuwa chini ya Urusi. Kwa hiyo katika kipengele kimoja kilizitaka kabisa kuzuiliwe jambo hilo, kusiwepo mwanachama mwingine kutoka katika mataifa hayo ambayo yalikuwa yakitoka katika upande wa mashariki mwa Ulaya, ikiwemo pia Ukraina. Kwa hiyo Ukraina ni miongoni mwa wale ambao walitakiwa kuwa wanachama wa muungano huo wa NATO, jambo ambalo Urusi ilikuwa katika kipengele hicho. Na kipengele chake cha pili kilitaka pia mataifa ambayo yanapatikana mashariki mwa Ulaya ambayo vile vile yalikuwa ni wanachama wa muungano wa Kisovieti, mataifa ambayo yalikuwa pamoja na Urusi kipindi hicho wakati wa vita baridi kabla ya kujiondoa katika muungano huo, ilikuwa inakatazwa kabisa mataifa hayo kuweza kujiunga na muungano huo wa NATO kwa sababu ingekuwa ni tishio kwa Urusi, kwa sababu Urusi na Magharibi ni pande mbili ambazo ni kama vile mahasimu ambazo kila wakati kuna mvutano, mara kumesainiwa makubaliano na vitu kama hivyo. Na kipengele kingine ilikuwa ni kuhusu ushirikiano wa kijeshi kati ya jeshi la NATO, muungano huu wa magharibi wa kujihami, na Ukraina. Yani hakukutakiwa kabisa kuwepo wanajeshi wa NATO katika ardhi ya Ukraina na ardhi za mataifa ambayo yanapatikana Ulaya Mashariki vile vile na Asia ya Kati. Ni jambo ambalo Urusi ilikuwa haitaki kabisa kuwepo ushirikiano huo, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, Ilikuwa ni either ni bado ni tishio kwa Urusi. Kwa hiyo Urusi haikupendelea jambo hilo, ndio maana iliweka katika mkataba huo ambao tayari ilikuwa imekwisha tayarisha. Tukirudi katika mzozo huu kati ya Urusi na Ukraina, ni mwaka 2014 wakati ambapo kuliibuka vuguvugu la uamsho, tunaweza kusema hivyo, nchini Ukraina. Maandamano yalitokea ya kumpinga rais ambaye alikuwa madarakani, rais ambaye kwa mujibu wa raia wa Ukraina walikuwa wanadai ya kwamba rais huyo alikuwa na ukaribu na urafiki na Urusi, Urusi ambayo kwa mujibu wao ni haikuwa na haja kuwa na ushirikiano na Ukraina kwa sababu tofauti za kisiasa ambazo Ukraina, aidha raia wa Ukraina wanadai ya kwamba Urusi ilikuwa ikiendesha ubabe dhidi yao. Kwa hiyo hali hiyo ilipelekea kuzuka kwa uasi, na uasi Ukraina ulikuwa na ngome zake mashariki mwa Ukraina, na bila shaka mashariki hapo ilikuwa ni mpakani kati ya Urusi na Ukraina, na waasi hao vile vile walipata usaidizi kutoka Urusi. Urusi iliwasaidia moja kwa moja waasi hao hadi kufikia kama vile kujitenga, na wakati wa vita hiyo ilisonga mbele mpaka kufikia jimbo la Crimea kumilikiwa na Urusi. Yani waasi walisaidiwa na ikawapa tena njia Urusi kuchukua jimbo hilo la Crimea kutoka kwa Ukraina na kuwa miliki yake. Kwa hiyo jambo hilo kwa upande wa Urusi, Urusi ilidhani ya kwamba pindi ambapo itachukua jimbo hilo itapelekea raia wa Ukraina kuweza kujisikia kwamba sasa wapo upande salama wa Urusi ili waweze kutulia, lakini ilikwenda kinyume kwa kuwa raia wa Ukraina ambao tayari wamenyang'anywa jimbo hilo la Crimea walijisikia wazalendo maradufu na kutaka aidha kutaka kushawishi serikali yao, kwa sababu tayari wakishapata rais ambao wanamtaka wao, ambaye alikuwa hana ushirikiano urafiki kama alivyokuwa rais wa kwanza na Urusi. Wameshampata rais huyo. Kwa hiyo wakajionyesha kama vile wanamuunga mkono rais na harakati zake za kutaka kujiunga katika muungano huo wa NATO Magharibi, ambalo jambo hilo Urusi haitaki kusikia hata mara moja. Kwa hiyo jambo hilo lilisumbua sana Urusi na kuchukua uamuzi, aidha ni moja ya sababu ambazo zimepelekea Urusi kuchukua uamuzi huu ambao tunaoshuhudia hivi karibuni. Kwa hiyo raia walionyesha msimamo wao kuhusu NATO. Kwa hiyo Urusi iliona hakuna njia nyingine ya kuweza kuwashawishi raia wa Ukraina ili kuwa upande wake. Ikawa ni upande huo wa rais aliyoko madarakani na raia wake kuendeleza kile ambacho Urusi iliona kama ni harakati za Ukraina kutaka kuwa mwanachama mpya wa NATO ambaye tayari ni hasimu wake. Kwa hiyo hawakufurahishwa na hilo. Tukizungumzia NATO unaweza ukajiuliza NATO ni nini? OTAN, NATO, muungano huo, muungano wa mataifa ya magharibi ambao dhumuni lake ni kujihami, na sababu ambazo zilipelekea kuundwa kwa NATO ni kukabiliana na muungano wa Kisovieti, Urusi ya zamani. Muungano huo uliundwa mwaka 1949, mwaka mmoja tu baada ya kumalizika vita vya kwanza vya dunia. Kwa hiyo muungano huo uliundwa na kuliwekwa sheria zake ambayo Marekani ilikuwepo na mataifa mengine ya Ulaya. Na mwaka 2000 tayari mataifa mengi ambayo yalikuwa ni wanachama wa muungano wa Kisovieti yaliweza kujiunga na NATO, jambo ambalo halikuifurahisha Urusi. Hiyo pia ni moja ya sababu ambazo zilipelekea kutaka kuandaliwa mkataba makubaliano kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo Urusi ilimwona rais wa Ukraina kwa jicho la tatu, tuseme hivyo, aidha ilimhisi ya kwamba yupo katika harakati za kutaka kujiunga na NATO, ndio labda moja ya sababu ambazo zimepelekea Urusi kuweza kuishambulia Ukraina. Na kitendo hicho moja kwa moja unafahamu katika jicho la Urusi iliona ya kwamba ni Ukraina ilitaka kuvuka mipaka mpaka kutaka kuwa mwanachama wa NATO. Ndio Urusi ikaona labda Ichukue hatua ili kuziwia jambo hilo lisifanyike, kutokana tena na mikataba ambayo tayari ilikuwa imeshasainiwa kuhusu NATO, Urusi, Ukraina na vipi ule ushirikiano uliopo kati ya Urusi na mataifa hayo ya magharibi utaendelea, ukizingatia kwamba kuna makubaliano tofauti ambayo Urusi huwa inaonyesha msimamo wake dhidi ya kile ambacho kinakuwa kimeafikiwa na mataifa ya magharibi. Kwa hiyo mivutano kama hiyo inakuwa bado ipo. Na katika juhudi hizo za mataifa hayo ya magharibi kuzuia mzozo huo, aidha kuizuia kidiplomasia Ukraina isiweze kujiunga na muungano huo wa NATO, Ufaransa na Ujerumani vimeweza kusimamia suala hilo na kidiplomasia kuizuia Ukraina isiweze kuwa mwanachama, kwa kuwa ikiwa mwanachama basi makubaliano ambayo yalisainiwa kati ya Urusi na mataifa hayo ya magharibi, makubaliano hayo yanaweza kwenda katika hali ya ndivyo sivyo, mizozo ikazidi kuongezeka. Kwa hiyo Ufaransa, Ujerumani na wanachama wengine wa NATO waliweza kukaa chonjo kuangalia kabisa Ukraina iwe kidogo mbali nasi, japokuwa bado tunamhitaji, lakini awe mbali nasi, tusimchukue moja kwa moja, inaweza ikaleta hali ya sintofahamu kati ya Urusi na mataifa hayo. Kwa hiyo tumeona mzozo huu unavyoendelea na vipi wanachama wa NATO wanashindwa kumsaidia Ukraina moja kwa moja kwa sababu wameshaonyesha msimamo wao ya kwamba wapo pamoja na Ukraina, lakini wanashindwa kusaidia moja kwa moja, bali tunaona ni vikwazo ndio kama vile vitisho dhidi ya Urusi ya kwamba wataweka vikwazo katika sekta ya uchumi, wataweka vikwazo katika sekta ya teknolojia, kwa sababu teknolojia ndiyo niseme kama utajiri wa nyakati zijazo na silaha kubwa katika nyakati zijazo. Unadhani inaweza kuwa ni kwa nini Urusi imechukua uamuzi huo wakati ambapo bado kuna harakati nyingi tofauti ambazo zinaonyesha kuna mtazamo chanya kuhusu ushirikiano uliopo kati ya Magharibi na Urusi na hali inavyoendelea Ukraina? Kwa nini sasa Urusi imechukua uamuzi wa kufanya kile ambacho imechofanya kwa sasa? Na hapa tumepata taarifa ya kwamba tayari rais wa Ukraina na rais wa Urusi na chini ya pendekezo la rais wa China waweze kufanya mazungumzo na waangalie kitu gani ambacho wanaweza wakafanya ili kusitisha hali inayoendelea. Kyata Online, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea.